Mau, mimi nataka unisaidie kitu kimoja.
Eh, Masai. Ndio.
Unajua mimi kuna kitu nanifuruka kwenye akili yangu.
Kitu gani hicho Masai? Hebu niambie, mimi si ndo rafiki yako.
Hivi huyu mzee mjini na watoto wangapi?
Mzee mjini? Mzee mjini gani Masai wewe unamzungumzia? Wewe unamjua, mimi simjui hapa. Mzee mjini anakaa wapi?
Mimi nimetoka Arusha. Nilipofika pale Mbezi.
Mbezi pale.
Nakutana na vijana wa pale wananiambia, wewe sisi watoto wa mjini. Nikashangaa. Lakini tena nimeenda tena Tandika huku Davis Corner. Nakutana na vijana tena.
Kwa mama Kibonge.
Wananiambia sisi watoto wa mjini. Juzi nakutana na hapa watoto wa Gongo la Mboto hapa. Hapa Gongo la Mboto hapa.
Hapo. Hapo kwa nani, kwa Gibwa.
Wananiambia eti sisi watoto wa mjini. Sasa najiuliza, hivi huyu mzee mjini na kisasa aina gani?
Yaani Masai kila siku mimi nasemaga wewe Masai mieyusho. Kwa sababu mimi hapa nimekaa muda wote na kusikiliza, najua unakuja na pointi ya maana, sasa unaniambia hizi habari za mtoto wa mjini. Yaani wewe mtu anakuambia mimi mtoto wa mjini, yani maana yake ni boni hii hii, yani kazaliwa hapa hapa chochoro zote, huko Davis Corner, Tandika, Mbagala, kote ulipotaja, yani umuelezi kitu. Ndio maana ya mtoto wa mjini. Sasa mtoto wa mjini, wewe ulijua kwamba mtoto ndo katoto watoto wote hao?
Mimi nikajua basi huyu mzee mjini imesaa watoto wote hawa, kila naenda nasikia mimi mtoto wa mzee mjini. Basi mimi akili yangu sijui ilikuwa kwenye mafi.
Wewe kweli akili yako imekaa kwenye mavi. Wewe Masai mieyusho, kila siku mimi nakwambiaga.
Basi mimi nikajua mtoto wa mjini, nikajua baba yao ndio inakuwa amesaa watoto yote hao nakutana nayo.
Wewe ulijua hapa Longido, hapa mjini hapa. Na bado utakutana na mengi kama hayo. Una akili Masai.
Basi nenda bana, mimi nilikuwa sijui bana.